Tumeangalia zawadi ya uzima, tukaangalia zawadi ya baraka, na sasa tunaangalia zawadi ya muda. Hii zawadi ya muda tutaiangalia leo, tutaiangalia na kesho, tutaiangalia na Jumapili asubuhi na Jumapili jioni. Yaani ambaye atafuatilia hiki kipengele mpaka mwisho, alafu bado anachezea muda wake, ukisikia sikio la kufa ndio hilo sasa. Kwa sababu tutatumia zaidi ya masaa 4 au zaidi ya masaa 4, masaa 5 kuongelea muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni huu muda ambao tunaujua, huu muda. Kwa hiyo sije kusema muda wa kiroho, huo huo ambao unatumiaga kuangalia tamthilia, huo huo ndio tutauongelea. Huo huo ambao unapotezeaga kucheza game, huo huo ndio tutauongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nataka tuangalie zawadi ya muda. Sema zawadi ya muda. Sema tena, sema tena zawadi ya muda. Tunaangalia zawadi ambazo Mungu ametupatia ili tusifeli, tusishindwe kwenye maisha. Kwa hiyo tumeangalia zawadi ya uzima, tumeangalia zawadi ya baraka, na hapa tunaangalia zawadi ya muda. Muda ni zawadi aliyotupa Mungu ili tuweze kufanikiwa. Muda ni zawadi aliyotupa Mungu ili tuweze kufanikiwa. Naweza kusema pia muda ni sarafu ya kununulia mafanikio. Hii hela ni sarafu, ni currency kwa ajili ya kununulia kitu fulani, kununulia labda chakula, kununulia vocha. Kwa nikiwa na hii hela nina uhakika wa kupata vocha, nina uhakika wa kupata chakula. Sasa ndivyo ulivyo muda. Muda ni zawadi ya kununulia mafanikio. Kila mwenye muda anayo zawadi ambayo akiitumia vizuri atapata mafanikio. Wangapi hapa tuna muda? Kila mtu ana muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyefanikiwa unayemfahamu alitumia muda vizuri. Kila mtu aliyefanikiwa alitumia muda vizuri. Na kila ambaye ameshindwa, kuna muunganiko wa matumizi ya muda. Kushindwa kwa mtu kuna muunganiko wa matumizi yake ya muda, na kufanikiwa kwa mtu kuna muunganiko wa matumizi yake ya nini? Ya muda. Na wote tumepewa muda sawasawa kama zawadi. Wote tumepewa muda sawasawa kama zawadi. Mimi nina masaa mangapi kwa siku? 24. Na wewe una masaa mangapi kwa siku, mtu wa Mungu? Au kuna mtu yeye ana pungufu? Tajiri wa duniani kote ana masaa mangapi kwa siku? Maskini wa kutupwa kabisa wa mwisho ana masaa mangapi kwa siku? Kwa wote tumepewa sawa eh? Masaa yangu yaliondoka ndio masaa yako yaliondoka. Sawa? Eh. Kwa mfano hapa tangu tumeingia hapa saa 9, sasa hivi inaelekea saa 12, ni saa 12. Yameondoka masaa mangapi? Matatu. Sawa, yameshatumika. Masaa yangu yaliyotumika ni mangapi? Na ya kwako ni mangapi? Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo. Wote tumepewa muda sawa sawa kama zawadi. Kama vile ambavyo muda wangu hausimami, ndivyo ambavyo muda wako hausimami. Sawa? Hakuna mtu ambaye muda, kama vile ambavyo muda wangu hausimami na wako hausimami, kama vile ambavyo muda wako haukusubiri na wa kwangu haunisubiri. Wote tumepewa sawa sawa. Kwa bila kujali unatumiaje, wenyewe unaenda tu. Wa kwako unaenda na wa kwangu unaenda. Ukitumia kusogoa unaenda. Ukitumia kuchezea game unaenda. Ukitumia kuomba wenyewe tu unaenda. Ukitumia kuangalia tamthilia unaenda. Ukitumia kuangalia movie unaenda. Ukitumia kuangalia vichekesho kwenye simu wenyewe tu unaenda. Kwa sababu muda hausimami.
Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kugundua muda usimami, jiangalie ulivyokuwa. Tafuta picha yako ya miaka 10 iliyopita. Unajua ni rahisi kujiona tu uko sawa, uko sawa, au uko sawa. Si una picha? Tafuta ya miaka 10 iliyopita afu jiangalie. Utasema katoto fulani hivi ndio ulikuwa wewe. Umeanza kuwa lizee fulani. Muda usimami. Ni vizuri kukaa na kujikumbusha kwamba muda usimami. Kwa hiyo ni vizuri wewe unapita pita kwenye picha za zamani. Mimi kuna picha zangu ukiangalia huko nyuma unakuta nilikuwa na manywele mengi hivi. Sasa hivi hata nipambane vipi imegoma. Haiendi. Unaachaje nywele nyingi hapa? Mtumishi wa Mungu, tufuge afro basi. Eh? Tufuge nywele. Kuna namna inafanya nini? Inagoma. Kugoma huko ni kwa sababu ya nini? Muda. Kuna wakati ulikuwa ukijipaka poda kidogo tu tayari ushapendeza. Sasa hivi inabidi ujisilibe kuziba mikunjo. Mikunjo imeshakuwa mingi. Kwa hiyo unatumia muda mwingi kujisiliba. Kuna wakati itafika utasema liwalo na liwe. Ulishawahi kuona bibi kizee kapiga poda? Bibi kizee kikongwe yule unamkuta kapiga poda. Ulishawahi kuona? Maana yake muda usimame. Muda usimame, usijisaulishe. Usijisaulishe. Muda ufanye nini? Hausimami. Na huo ni muda Mungu ametupa wote kama zawadi. Wote tumepewa zawadi ya muda. Matumizi yetu ya muda ndiyo yataamua sisi tutakuwa nani mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo na kesho na kesho kutwa nataka tuangalie muda kwa undani. Mambo muhimu ambayo tutayaangalia ndani ya hizi siku kuhusu muda. Jambo la kwanza tutaangalia nini kimo ndani ya muda. Nini kimo ndani ya fumbo linaloitwa muda. Tutaangalia jambo la kwanza. Jambo la pili tutaangalia muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Muda ambao umewekwa na maisha ili vitu vitokee. Jambo la tatu tutaangalia kipimo cha muda au jaribio la muda. Kipimo cha muda au jaribio la muda. Na jambo la nne tutaangalia ni muda wa maisha ya mtu. Muda wa maisha ya mtu. Ninakushauri usikose hivi vitu, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahusisha maisha yetu ya kila siku, lakini kwa hakika vitatusaidia tukivijua. Amen. Na kama una mtu unampenda, mshauri aje asikilize, kwa sababu anakuja bure kusikiliza bure, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kugeuza kabisa maisha yake. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati mwingine watu wanavichukulia hivi vitu poa kwa sababu vinatoka bure, vinatolewa bure. Lakini ukweli ni kwamba hivi vitu vinatolewa bure kwa sababu huwezi kuvilipia, sio kwa sababu sio vya gharama, kwa sababu haviwezi kununulika. Ndio maana inabidi tuachilie bure, kwa sababu Biblia inasema mmepewa bure, sio kwamba sio cha gharama. Toeni bure, sio kwamba sio cha gharama, ni kwa sababu hakuna mtu anaweza kukilipia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama unaweza, Mungu amekupa nafasi hii ya kusikia hivi vitu bure, ni wewe tu kuja na kuamua kusikiliza kwa makini na kujifunza. Usipoteze hiyo nafasi. Na leo nataka niongelee nini kimo ndani ya muda. Nini kimo ndani ya muda? Nini kimo ndani ya fumbo linaloitwa muda? Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Biblia inaanza kwa kusema hivi: muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Neno linaanza kusema muda nchi idumupo. Anaposema muda nchi idumupo, tafsiri mbili ambazo nilizipata moyoni mwangu.
Ya kwanza ni muda ambapo dunia inaendelea kuwepo, sawa? Na ya pili ni muda wote ambapo sisi tuko duniani. Kwa hiyo muda wote ambapo tunaishi duniani, wakati wote ambapo tunaishi duniani. Kwa hiyo unaona ni muda, anaongelea dunia na muda, sawa watu wa Mungu? Anasema majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi, hari, kaskazi na kusi, mchana na usiku havitakoma. Ukiangalia sana ni kama ametaja vitu vingi, lakini kiuhalisia ametaja vitu vitatu hapa. Vitu vitatu. Na hivi vitatu ndivyo vimo ndani ya muda na ndivyo tutaviangalia. Kitu cha kwanza alichokitaja ni majira. Kitu cha pili alichokitaja hapa ni mchana, na kitu cha tatu ni usiku. Kwa nini sijaongelea hivi vingine? Kwa sababu hii. Ukiangalia hapa anasema muda nchi idumupo, majira. Alafu vinavyofuata kimsingi aongelei kitu kingine, anaongelea vingine vilivyomo ndani ya majira. Majira ya kupanda, majira ya mavuno. Kwa bado anaongelea majira. Wakati wa hari, wakati ni uko chini ya majira, wakati wa hari, wakati wa kaskazi, wakati wa kusi na wakati wa baridi. Alafu anasema mchana, ameongelea kitu cha tatu, cha pili na usiku. Kwa hii kauli ni sawa kabisa kuisema hivi, muda nchi idumupo, majira, mchana na usiku havitakoma. Ni sawa kabisa, ni sentence kamili. Muda nchi idumupo, majira, mchana na usiku havitakoma. Ila ndani ya majira ndio kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Ndani ya majira kuna baridi, kuna kaskazi, kuna kusi, kuna hari. Hizi kaskazi, kusi, baridi na hari kwa lugha ya sasa hivi ni kiangazi, masika, kipupwe na nini? Vuli. Ndio lugha hiyo. Amen. Hivyo vyote vimo ndani ya majira. Sasa vitu vitatu ambavyo vimo ndani ya muda na ambavyo tunapaswa kuona muda. Unapaswa kuona muda kama majira, kama mchana na kama usiku. Ndani ya hayo masaa yako, wiki yako, mwezi wako, siku zako, mwaka wako, miaka yako, ndani yake kuna hivi vitu vitatu. Kuna majira, kuna mchana, kuna usiku. Bwana asifiwe sana. Na leo nataka tuanze kuangalia cha kwanza, majira. Majira. Kwa dakika kama niruhusu nimalize na dakika 45. Kwa hiyo kwa dakika 30 nataka niongelee majira. Kama hatutamaliza nitaianzia hii kesho. Kesho tukiweza kufanya mapema zaidi, kwa sababu kesho ni Jumamosi, itakuwa ni nzuri, si ndio watu wa Mungu? Ili tupate vitu vya kutosha. Majira. Kwa hiyo nataka tuongelee kitu cha kwanza ambacho kimo ndani ya muda ambacho kinaitwa majira. Na hapa nataka nikuonyeshe namna ambavyo muda una connect na maisha ya kiroho ya mtu. Kila ambacho kimeandikwa kwenye Biblia ni cha kiroho, lakini kinaungana na maisha ya mtu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ambavyo muda ulivyo. Majira, majira. Majira ni vipindi virefu virefu au vifupi ambavyo Mungu anatupatia vya kufanya jambo au mambo fulani. Majira ni vipindi virefu virefu au vifupi ambavyo Mungu anatupa kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Majira mara nyingi sio siku moja, ni kakipindi fulani. Sio siku moja tu, ni kakipindi fulani, ka siku kadhaa. Sasa kwa andiko hilo, maadamu unaishi duniani, majira hayatakoma. Maana yake maadamu tunaishi, Mungu atatupatia vipindi virefu virefu kwa ajili ya kufanya vitu fulani fulani. Bwana asifiwe sana. Naeleweka watu wa Mungu. Majira kwenye maisha ya mtu yameungana na matukio maalum ya kufanya kitu fulani, au yameungana na muda maalum wa kufanya kitu fulani.
Majira kwenye maisha yetu yameungana na muda wa kutenda kitu. Sasa ili unielewe, twende kwenye mfano halisi wa maisha. Wale wakulima wanaelewa kuna majira yanaitwa majira ya kupanda mahindi, si ndio watu wa Mungu? Kuna majira ya kupanda. Kwa maana yake majira ni kipindi fulani. Tukiongelea majira ya kupanda, ni kipindi fulani kirefu au kifupi ambacho kinakutaka ufanye tukio fulani. Tukio gani? La kupanda mahindi. Kwa maana yake majira ni vipindi ambavyo unapaswa ufanye jambo fulani. Ukishindwa kujua majira ya kupanda, nini kitatokea? Kuna siku utalala njaa. Ukienda mahali ambako wanategemea kilimo peke yake kwa ajili ya chakula na kuendesha maisha, huwa kuna majira ya kupanda. Wote naamini tunafahamu vijijini kidogo, si ndio? Huwa kuna majira ya kupanda. Mtu akishindwa kujua yale majira au akiyajua na asipande, nini kitatokea? Njaa. Kuna siku atalala njaa. Kuna siku atapungukiwa. Kwa hiyo maana yake nini? Ukilala njaa ni ishara mojawapo ya kutojua kutumia majira, na kwa lugha ya somo ni ishara ya kutojua kutumia muda ambao umepewa, kwa sababu majira ni muda. Majira ni kipindi, ni muda ambao una kipindi fulani kirefu. Kwa ukilala njaa ni ishara ya kutojua kutumia zawadi ya muda, ni ishara ya kutojua kutumia majira katika kutenda kile kitu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati, na ninapofundisha wengine wanaweza wakakumbuka, kuna wakati ilikuwa ni majira yako ya kufanya jambo fulani na ukayachezea yale majira yakapita, afu unajuta, yani nilitakiwa kabisa nifanye kile kitu wakati ule, alafu ukapuuza, ule muda ukapita, kile kitu tena hakina maana hata ukikifanya. Maana yake yale majira yalikuwa ni Mungu amekupa ili ufanye kitu fulani ili ufanikiwe. Ni sawa na mkulima, majira anapewa ili apande baadaye aweze kuvuna. Huwezi kuvuna kama hukugundua majira na ukapanda, hautavuna. Kwa hiyo unagundua majira ya mtu yana muunganiko na kitu ambacho anapaswa kufanya, na ndiyo kile anachopaswa kufanya akikifanya ndio itaamua mavuno ya mtu. Kwa ukiona mtu anakosa mavuno ni ishara ya kwamba hakupanda, kama factors zingine zimezingatiwa, kama kila kitu kingine kilienda sawa, hali ya hewa na nini, ni ishara ya kwamba hakupanda. Na kutokupanda inaweza ikawa ni ishara ya kutojua majira ambao ni muda. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa majira ni nyakati ambazo mtu anatakiwa azigundue, azitambue. Sasa Mungu wakati anaongelea hapa, hakuwa anaongelea masuala ya kupanda na kuvuna. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda, kuvuna havitakoma. Alikuwa anaongelea kitu zaidi ya hicho. Biblia ilikuwa inaongelea kitu zaidi ya hicho. Ilikuwa inaongelea maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa majira ni nyakati ambazo mtu anatakiwa azitambue, azidiscern na ajue afanye nini. Kama kwenye maisha yako hautakuwa na huu utambuzi kwamba huu ni wakati wangu natakiwa kufanya kitu fulani, na huu ni wakati wangu natakiwa kufanya kitu fulani, na huu ni wakati wangu natakiwa kufanya kitu fulani, huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwa sababu matukio ya maisha, vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya vimeungana na majira, sio wakati wote wa kuvifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu atakayefaidika na majira ya maisha yake ni yule tu ambaye atakuwa anajua cha kufanya. Asipojua cha kufanya, yale majira yatapotea, ule muda utapotea. Sasa haya majira yanaweza kuwa mwezi, wiki, miezi kadhaa, na wakati mwingine hata Miaka kadhaa. Unapofanya jambo katika majira yake, huwa kuna wepesi unakuwepo. Unapofanya jambo katika majira yake, huwa kuna wepesi unakuwepo kutokea ndani. Ndio maana kuna wakati ulipata wepesi wa kuomba, ulipata wepesi wa kuomba na ukapuuzia kuomba, baadaye unataka kuomba kama vile haiji tena, kwa sababu kuna majira yalikuwa yamekuja na huo wepesi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili nisiendelee kuongea vitu ambavyo vinafikirika, ili nianze kuongea vitu ambavyo ni maisha halisi napozungumzia majira, nataka nielezee kwanza viashiria kadhaa ambavyo vinakuonyesha haya ni majira yako ya kufanya jambo. Na wakati naelezea hivi viashiria, kuna watu kabisa utakuwa unaweza kusema kweli, pale ilikuwa ni majira yangu, pale ilikuwa ni majira yangu, pale ilikuwa ni majira yangu, kwa sababu ni vitu ambavyo roho zetu huwa zinapata hizo taarifa. Amen. Alafu baadaye nitaingia ndani zaidi kwenye ili eneo la majira. Bwana asifiwe sana. Kiashiria cha kwanza ambacho kinakuonyesha hayo ni majira yako ya kufanya jambo. Ukipata hiki kiashiria, usipuuze hilo jambo ambalo linatakiwa kufanyika. Kiashiria cha kwanza ni msukumo mkubwa wa ndani yako kutaka kufanya jambo ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama. Msukumo mkubwa wa ndani yako unaokutaka kufanya jambo ambao unaambatana na utayari wa kulipa gharama. Umewahi kuwa na msukumo mkubwa ndani yako kuanzisha biashara fulani? Yaani unasikia ndani yako natakiwa nianzishe biashara fulani. Moyo wako unakusukuma kuanza biashara fulani, na uko tayari hata ile biashara ikikugharimu kuamka usiku sana kuandaa, uko tayari kulipa gharama ili hiyo biashara ifanikiwe. Ukipata huo msukumo, maana yake hayo ni majira ya hiyo biashara. Kuna watu hapa mnaweza mkawa mashahidi, ulipata msukumo wa kuanzisha biashara fulani mahali fulani wa nguvu sana, ule msukumo ukaenda na wewe wiki moja, mwezi mzima, siku kadhaa, alafu ukapuuzia kwa sababu zako. Baada ya muda unakuta pale pale kuna biashara ile ile ulioiwaza wewe. Maana yake ni kwamba yalikuwa ni majira yako, Mungu anataka akufanikishe, na ndani yako akaweka ishara ya kwamba hiki ndicho ambacho unapaswa kukifanya ili ufanikiwe. Lakini kwa sababu ukufanya kitu, ukupanda wakati wa majira yako, nini kinatokea? Majira yakapita, una tena ule msukumo ulipotea. Msukumo usio wa kawaida wa kutaka kufanya jambo fulani ambao unaambatana na utayari. Kuna watu hapa mlikuwa mna msukumo mkubwa sana wa kufanya mifungo mirefu mirefu, na wengine ukapuuzia mifungo. Yaani ndani yako pana kusukuma, jitenge, kaa mwenyewe, funga sana, omba sana. Ndani yako pana kusukuma, msukumo usio wa kawaida. Alafu unapuuza, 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 unaahirisha, unasema mwezi wa 6 au wa 7 ndio nitakuwa nina utulivu, nitaomba vizuri, nitafunga vizuri. Yale majira yanapita, mwezi wa 7 unafika. Unajaribu kuomba haviombeki, kufunga havifungiki. Maana yake umepoteza majira yako. Kuna kitu, ile ni ishara ya kwamba kuna kitu Mungu alikuwa anataka ufanye ili kije kilete mavuno fulani, lakini kwa sababu ya kutojua muda, kutojua hizi ishara, ukapoteza mavuno. Kwa sababu ukishindwa kufanya kile ambacho unatakiwa ukifanye kwenye majira, maana yake uwe na uhakika utakuwa umepoteza mavuno. Lakini mara nyingi hatuelewi tumepotezaje mavuno. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine Mungu anaweza akakusukuma kufanya jambo ambalo halihusiani na hela, lakini unapata msukumo mkubwa sana kulifanya. Kumbe lile jambo kwenye ulimwengu wa roho linahusiana na hela zako fulani. Ila kwa sababu unaona halihusiani na hela unalipuuza. Nini kinatokea? Hautapata hizo hela. Kwa hiyo kuna ule wakati sasa ile hela inahitajika, Unakuwa unaishi maisha magumu, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu, kuna mbegu ulitakiwa uipande kwenye wakati fulani, majira fulani, ili kuzalie matokeo fulani, unaipoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumwamini Mungu, baada ya leo hautapoteza majira yako tena. Utajua, utakuwa makini kusikia huu msukumo na kuutii. Kuna wakati ulisikia msukumo wa kusoma. Kuna watu wanasikia msukumo wa kusoma, jiendeleze, tafuta tu kachuo fulani, jiendeleze, soma kitu fulani. Msukumo usio wa kawaida wa kusoma, akapuuza, msukumo ukapotea. Baada ya muda inatokea fursa ambayo inahitaji ile elimu aliyoipuuza. Yaani ningejua ningesomaga wakati ule, yani kabisa nilikuwa na huo msukumo wa kusoma. Maana yake umeshindwa kujua majira, hukupanda, saa ya mavuno unakosa nini? Mavuno. Bwana asifiwe sana. Kwa msukumo wa ndani ambao unakufanya, unakupa utayari wa kulipa gharama, ni ishara ya majira. Lakini namba mbili ni amani moyoni isiyo ya kawaida, ambayo ni kama inakupa kufanya jambo. Amani, unasikia amani kulifanya jambo fulani kwa namna isiyo ya kawaida. Amani moyoni ni ishara ya majira. Amani moyoni ni ishara ya nini? Ya majira. Amani moyoni ni ishara ya majira. Usipuuze amani inapokusaidia maamuzi. Amani inakwambia, ni kama vile amani inakwambia hapa utoke uende mahali fulani. Amani sio ya kawaida. Maana yake ile amani ni ishara ya kwamba hayo ni majira yako. Sasa kinyume chake pia, wakati unataka kumove amani inakosekana, ni ishara ya majira yako kwamba hapa majira yako hayajaisha, hata kama mmegombana. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wao wanaondoka kwa sababu ya ugomvi. Kama majira yako hayajaisha mahali na mmegombana ukaondoka, umeachana na baraka yako. Kwa hiyo usiwe mtu tu ameshanikasirisha mimi siwezi kukaa tena pale. Sio mtu aina hiyo. Usifanye movements ambazo hazina amani moyoni. Usifanye hatua, usipige hatua ambazo hazina amani moyoni, kwa sababu utaenda nje ya majira yako na kwa hakika utakosa mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara nyingine ya majira ni pale ambapo ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya. Ndani yako panakupa kujua nini cha kufanya. Panakupa kujua nini cha kufanya. Na unaweza usielezee umejuaje, lakini umejua. Yaani unajua tu muda huu natakiwa kufanya kitu fulani. Na unaweza usielezee umejuaje, lakini tu unajua kwamba muda huu natakiwa kufanya jambo fulani. Wakati ukifuatilia maandiko kwenye kitabu cha Yohana, unaona mara kadhaa Yesu anasema hali akijua moyoni mwake ya kwamba saa yake imefika, akafanya kitu fulani. Aelezi imejuaje? Hali akijua moyoni mwake kwamba anafanya kitu fulani. Usipuuze ile hali ya kujua, yani kwamba wakati huu natakiwa nifanye kitu fulani. Na hata ujui umejuaje, lakini ndani yako tu unasikia aka kamsimu natakiwa niwe na mfungo mrefu. Usipuuze. Yaani wakati huu natakiwa nifanye biashara fulani. Usipuuze. Kwa sababu hayo ile hali ya kujua moyoni, na unashindwa kuelezea umejuaje, lakini unajua kwamba hiki ndicho ninachotakiwa kufanya. Ile hali ni majira. Ngoja nikupe mfano rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameoa? Sio wengi, inawezekana nisishindwe kutoa mfano. Okay, nyosha mkono ulioa mpaka huku. Samahani, naomba nitumie mfano. Kati ya sisi tuliooa, nyosha mkono ulioa. Wangapi wameoa kati ya miaka 20 hadi 29? Nyosha mkono. Umeoa kati ya miaka, ukiwa na umri kati ya miaka 20 hadi 29. Nyosha mkono. Na mimi ni mmoja wapo. Tuko wawili. Sawa? Watatu. Wangapi wameoa kati ya miaka 30 mpaka 39? Nyosha mkono. Wawili na mtumishi wa Mungu. Okay. Inawezekana kwenye 40 tukose. Sawa?
40 hadi 49. Lakini tuanze kuulizana, ni umri gani sahihi wa kuoa? Ni 20 hadi 29 au 30 hadi 39 au 40 hadi 49? Ni umri gani sahihi wa kuoa? Mimi nilioa 20 hadi 29, naweza nikaamua kuvutia kwangu. Nikasema ni 20 hadi 29. Lakini alioa 30 hadi 39, naye anaweza akavutia kwake akasema ni 30 hadi 39. Tutaanzisha tu debate ya bure. Ni umri gani sahihi wa kuoa? Ni majira, hamna umri. Majira ndio yanaamua ndoa. Ndio maana mtu mmoja leo anaweza ana miaka labda 27, asema yani unaoa lini? Yani sina hata mpango, labda miaka 5 ijayo. Alafu baada ya mwaka mmoja anasema natakiwa nioe, natakiwa nioe. Nini kinakufanya utakiwe kuoa? Majira. Wale tuliooa wote tunaelewa. Yaani kuna namna, sio umri uliokuambia uoe, kwa sababu umri wa kuoa uliufikia mapema, lakini kuna namna, kuna kitu kilianza kuambia ndani, unatakiwa uoe sasa. Huu ni wakati wako wa kuoa, huu ni wakati wako wa kuoa, huu ni wakati. Yaani kuna ile hali ya kujua ndani ya kwamba natakiwa kuoa. Sasa hapa siongelee yule mtu ambaye ametia mimba msichana alafu analazimika kuoa kwa sababu, naongelea mtu ambaye hana pressure ya nje ambayo inamfanya aoe. Ni nini kinamfanya afanye maamuzi ya kuoa? Ni ile hali ya ni majira. Na haya majira huwa anayajuaje? Huwa ndani kunampa mtu kujua sasa natakiwa kuoa. Mimi nilipofikisha miaka 25 ndani pakaanza kuniambia natakiwa kuoa, natakiwa kuoa. Nafikisha umri wa miaka 27 nishaoa. Lakini kuna vijana hapa ana miaka 30 hana hata mpango, 33 hana hata mpango. Sasa haya majira yako hivi. Haya majira yakija ndani, unatakiwa kuoa, unatakiwa kuoa, natakiwa kuoa, natakiwa kuoa. Huyu mtu akiyapuuza majira, maana yake ni kipindi. Haita hiyo hali ya ndani ya kujua haitakaa muda wote. Mnanisikia vijana wa kiume? Kuna wengine ni mabachela sugu kwa sababu wamepuuza majira yao ya kuoa. Yaani taarifa ilishakuja, natakiwa kuoa, unatakiwa kuoa, unatakiwa kuoa, akapuuza, akapuuza tena, akapuuza tena, akapuuza. Kamda fulani kama majira kakapita, pap, majira yakaondoka. Mpango wa kuoa hamna tena. Ndio unashangaa tu umri unaenda, we mbona uoi? Inawezekana akacheza na majira. Sasa majira yakiondoka yanaweza yakarudi, lakini kwa hiki tunachojifunza hauwezi kujua yanarudi lini. Majira ya kupanda mahindi yakipita, si ndio? Kuna baada ya muda yatarudi tena yale majira ya kupanda. Lakini yale ya mwakani ni tofauti na ya mwaka huu. Tunaelewana watu wa Mungu? Maanake ya mwaka huu ukiyachezea hautapata mavuno, ila kuna wakati yanaweza yakarudi. Sasa ya mahindi angalau unaweza ukasema mwakani tena. Lakini haya ninayoongelea ya kimaisha wakati mwingine sio mwakani tena. Inaweza miaka 10 mbele tena. Ndio nashangaa mtu alipataga, mtafute kijana yote ambaye amechelewa kuoa, ana miaka 37 hajaoa, 40 hajaoa. Muulize, atakwambia hiki ninachokwambia. Asema kuna wakati nilikuwa nasikia kabisa msukumo wa kuoa, natakiwa kuoa, natakiwa kuoa. Aidha akakutana na janga fulani kwenye mahusiano, kaacha kuoa, au kacheza na yale majira kapoteza. Na hii haipo tu kwa vijana wa kiume, hata mabinti. Kuna majira ya msichana kuolewa. Majira moja ya kitu anakuja nacho, anakuja na wepesi wa kufanya jambo. Na kuna mabinti wengine wamepoteza ndoa kwa sababu ya kucheza na majira. Wakati ambao ni majira yao, wanakuja watu kabisa, watu sahihi, lakini simtaki, sijisikii. Wa kwanza sijisikii, yani anajua tu sijisikii, sina amani. Aombi, amuulizi Mungu, yeye ni kukataa tu x x x x x x. Anafikiri wataendelea kuja milele. Baadaye majira yanapita kap, na wenyewe wanakata. Ndo anaanza kuwafukuzia. Mungu aje yoyote tu, ili mradi tu anavaa suruali. Lakini mfuatilie, kuna wakati walikuja Akawa na sababu zake zisizo na msingi. Mungu akikuletea mtu sahihi kwa ndoa, Mungu akikuletea mtu kwa ndoa, usirukie kusema sitaki, sijisikii. Nenda kwa Mungu kamuulize. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kuna mwingine hana sababu yoyote ya kutolewa, hasomi, umri umeshafika, hakuna chochote ambacho kinamzuia kuolewa, lakini kazi yake kukataa wanaume. Subiri, kuna wakati inafika unaanza kuwatafuta. Usicheze na majira. Muda nchi idumupo, majira hayakomi. Mungu anatupa majira ya vitu fulani fulani. Usiyachezee majira yako. Majira yanahitaji ugunduzi, yanahitaji mtu kuwa na uwezo wa kudefend, kugundua, kutambua. Ndio triki ya majira hapo. Usipoyatambua yanakupita. Kuna hivi viashiria ndio vinakusaidia kutambua msukumo wa ndani, kujua kwa ndani, amani ya ndani, sauti ya Roho Mtakatifu, maelekezo na sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa unapoona viashiria fulani, wepesi fulani kwenye eneo fulani, usipuuze. Hakikisha unajua kama ni majira yako, fanya kitu kilicho sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Shauku ya kufanya jambo inayoambatana na utoshelevu pia inaashiria majira. Lakini ingine ni sauti ya Roho Mtakatifu inaashiria majira. Sauti ya Roho Mtakatifu inaashiria majira. Sasa nisome tena hilo andiko, afu nitakuwa namalizia hapo. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na hari, kaskazi na kusi, mchana na usiku havitakoma. Sasa unaona kwenye haya majira, nitarudi tena, nilisema nieleze tu vitu kadhaa, alafu nafikiri kesho nitaeleza tena hivi viashiria ambavyo nitavieleza kwa namna ambayo itakuwa ni rahisi sasa mtu kuchukua hatua kwenye maisha ya kila siku. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia hapa kilichotajwa kwenye majira, kuna vipindi vinne vimetajwa kwenye majira. Anasema majira ya kupanda na mavuno, alafu anaanza kutaja wakati wa baridi, hari, kaskazi na kusi. Baridi, hari, kaskazi na kusi. Hivi vyote viko ndani ya majira. Sasa nafikiri nisiendelee kwa sababu nina dakika kama 7 hivi. Hizi dakika 5 7 tuzitumie kwa ajili ya maombi. Alafu kuanzia kesho nitaanzia hapa. Amen. Lakini naamini uliyefuatilia kuna kitu tayari umejifunza, si ndio? Hakikisha ulichojifunza leo unaweka kwenye matendo, na kama inawezekana usikose kesho. Naomba tusimame, alafu tutamuomba Mungu. Nataka tumuombe Mungu kidogo, alafu nitarudisha kipindi. Nataka umwambie Mungu, hata kama nilipoteza majira yangu kwa sababu ya hili neno, naomba unirehemu na unirejeshe tena hayo majira. Amen. Inua mikono yako juu, sema: E Mungu Baba, ninakushukuru kwa neno lako. Unalituma neno lako kuniponya na kunitoa kwenye maangamizo. Ninajua kupitia neno hili kuna uponyaji kwa ajili yangu, na kila hali ya kuangamizwa ambayo ingenipata kwa sababu ya kucheza na majira yangu, umeniokoa nayo. Ninaomba unirehemu kwa kila majira ambayo nimeyapoteza. Kuna wakati uliweka msukumo ndani yangu kufanya biashara fulani, kufanya huduma fulani, kutoa, kufanya jambo fulani, kufunga, kuomba, kujitoa, lakini sikutii ule msukumo, sikufanya nilivyotakiwa, nikapoteza yale majira, sikupanda, kwa nikapoteza na mavuno. Umeniletea neno lako, naomba unirehemu, naomba unisaidie, kwa sababu neno lako linaweza kurejesha. Unirejeshe tena kila nilichopoteza kwa kupoteza majira yangu.
Ninaomba unirejeshe yale mawazo ulioniletea kwa ajili ya kunifanikisha na nikayapoteza. Ninaomba unirejeshe tena. Wewe ni Mungu wa nafasi nyingine. Nipe nafasi nyingine. Nipe nafasi nyingine. Wale watu sahihi, wale watu sahihi ambao uliniletea na nikawapoteza kwa kutojua majira, ninaomba Mungu unisaidie, unirejeshe tena, na kuanzia leo sitapoteza tena. Uwezo wangu wa ndani ya roho yangu wa kuyatambua majira na nyakati zangu, nyakati za kuanza mambo, nyakati za kuongeza elimu, nyakati za kuongeza ujuzi, nyakati za kutenda kwa usahihi. Uwezo wangu unaongezeka. Roho Mtakatifu, nipe neema ya kuyajua majira yangu, ya kuyajua majira yangu, na kwa neno hili sitapoteza tena majira utakayoniletea katika jina la Yesu. Napokea neema ya kuyajua majira na kutenda sawasawa na majira unayoniletea kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, muombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Unalituma neno lako kutuponya, unalituma neno lako kutusaidia. Watoto wako tumepokea neno hili, tumepokea msaada wako. Yule ambaye alipoteza majira yake, alipoteza majira yake, hakujua msukumo sahihi na alipoteza kile ulichokuwa umemletea. Nilipoteza hiyo nafasi. Ninaomba rehema zako, rehema zako zinaweza kurejesha. Rehema zako zinirejeshe kila nilichopoteza, nirejeshewe katika jina la Yesu. Majira yangu ya kujiliwa, Israeli walipoteza kwa sababu hawakuyajua majira yao, hawakujua aliyewatembelea. Yesu aliwatembelea, ule mji ulitembelewa, ungeweza kuokolewa, lakini hawakujua majira, wakaharibiwa kwa sababu hawakujua majira. Wakasema, ole wako Yerusalemu, laiti ungelijua ya kupasayo kutenda, laiti ungelijua ya kupasayo kutenda, laiti ungelijua yanayobebwa na haya majira. Naomba neema nisipoteze kuyajua majira, ili nisije nikatembea kwenye ole. Naomba neema Mungu, nisaidie kujua hivi viashiria, nisaidie kujua napaswa kutenda nini, nisaidie kujua sipaswi kutenda nini, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu, nisaidie kujua, sitapoteza tena. Wengine walipoteza watu sahihi. Mwambie Mungu, nisaidie, mara hii sitapoteza tena. Walipoteza watu ambao wangewashika mkono, walipoteza majira yao. Mwambie Mungu, nisaidie. Ulipoteza mawazo sahihi, ulipoteza idea za biashara, ulipoteza biashara ambayo Mungu alitaka uifanye. Mwambie Mungu, ni rehemu na unisaidie tena, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mwaminifu, neno lako umelituma litusaidie. Tuko tayari kusaidika. Baada ya leo, anza tena kuweka viashiria. Mwambie Mungu, anza tena kuweka viashiria vya majira ndani yangu. Sasa nimejua ukiweka msukumo wa kujitenga na watu nitajitenga. Ukiweka msukumo wa mifungo nitafunga. Ukiweka msukumo wa biashara nitafanya. Ukiweka msukumo wa kuongeza elimu nitafanya. Ukiweka msukumo wa kujifunza jambo nitafanya. Ukiweka msukumo wa kutoa nitatoa. Ukiweka msukumo wa utumishi nitaufanya, kwa sababu nimeelewa. Ninakushukuru kwa neno lako, ninakushukuru kwa uaminifu wako. Pokea heshima na utukufu kwa sababu umestahili. Katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Tangu leo hautapoteza tena majira yako katika jina la Yesu. Utajua cha kufanya na utafanya kwa usahihi na utapata mavuno ya uwekezaji wako katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki.